Nani atakayekuwa mjinga? Watu milioni 50, milioni 30 wapige kura siku moja, watu 600,000 mkapige kura siku mbili. Yalifanywa haya mlipokuwa na mamlaka, yalifanywa haya kufanya ghilba, na ikaonekana mkaua watu 21 akiwemo mzee wetu mzee Amir Bindu. Haijawatosha. Tunachowaambia hawa, tukijaliwa Oktoba, wapeperushe shati, wapeperushe chochote, ni hii ni mpaka Oktoba 2025. Asokuwa na kitambulisho inshallah atapata kitambulisho. Hakutokuwa na kura ya siku mbili wala moja na robo. Tutapiga kura katika nchi hii, kura yako itahesabiwa. Na mimi nakwambia, ukishakupiga kura ya kuichagua ACT Wazalendo, we utakubali? Na kuuliza we utakubali? Na umeshinda, we utakubali? Utakubali? Mimi mlonipa dhamana, nawaambia bwana, mimi sikubali asilan abadan. Hii mambo ya kaa tuzungumze, yale yalishapita na yamepita, kwa sababu mzee wetu alikuwa mstaarabu, nyinyi mlikuwa hamkuwa wastaarabu. Mstaarabu hukaa na wastaarabu wenzake. Aliyoyafanya yale mkadharau, kadhalisha, mwisho mkataka kuua watu. Ukiishi kwenye migomba, sisi tunaishi kwenye mhogo, tunajuana, tunaishi humo humo. Nawaambia tena, nawaambia tena, ujinga ujinga huu sasa, ujinga ujinga huu sasa, kura yako itahesabiwa, kura yako itaheshimiwa, na tutakapotokea insha Allah wananchi wa Zanzibar wakatupa kura ya kutuchagua, kutupa ridhaa, hapa hakuna kukaa kitako, manake iwe sisi, manake hakuna jambo la namna hiyo. Nisikilizeni tena, hakuna ujinga tena wa namna hiyo. Kura yako mpaka kieleweke. Ukiwapa ACT Wazalendo, kura yako itakuwa ya ACT Wazalendo. Kwa hivyo mpira uko mikononi kwenu, lakini sisi tunawaambia tunachukua dhamana ya kura yako, tunachukua dhamana ya nchi hii. Ukituchagua tutasimamia ushindi wetu, tutasimamia ushindi wako mpaka kieleweke. Haya ya kuzungumza tulishazungumza, hawakuonekana kwamba wana macho wala wana masikio. Twende tukatafute haki ya kupiga kura, tupige kura ili tuiokoe nchi hii. Tuko tayari?